Sisi ni wazazi, lolote laweza kutokea, ni maneno ya Tessy Chocolate, ambapo socialist maarufu Tessy Chocolate Abdalla almaarufu kama Tessy Chocolate amefunguka kuwa yeye na Aslay Isaka ni wazazi, kwa hiyo ikitokea wakamaliza tofauti zao wanaweza kuishi pamoja. Kwa mjibu wa Tessy Chocolate anasema, sisi ni wazazi, chochote kinaweza kutokea, tofauti zetu sio kuwa kiasi hicho zinaweza kuishi tukawa pamoja, ila kwa sasa nipo kwenye mahusiano yangu, aliweza kufunguka Tessy Chocolate. Tessy Chocolate ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Aslay Isaka. Baada ya hapo akaweza kubahatika kupata mtoto mmoja, yani ni kama tuseme mzazi mwenzake. Basi ameweza kufunguka kwa kudai kwamba sio kwamba wana ugomvi mkubwa kiasi gani, hapana, basi wao ni kama wazazi, chochote kinaweza kikatokea. Basi ikitokea wawili hao wameweza kumaliza tofauti zao ambazo zinawasumbua, basi kuna uwezekano wakarudiana na wakaweza kuishi kwa pamoja. Ila mpaka sasa mwanadada huyo ambaye ni maarufu mitandaoni Tessy Chocolate amedai kwamba kwa sasa yeye yupo kwenye mahusiano yake, lakini kama mambo yao na Aslay yataweza kukaa sawa, basi wataweza kurudiana na kuweza kukaa pamoja. Ikumbukwe Tessy Chocolate pamoja na Aslay waliweza kutengana baada ya sintofahamu zilizotokea baina yake pamoja na Aslay ambazo ziliwafanya wakakaa kando zaidi, lakini stori zikiwa zinadai kwamba kitu ambacho kiliwafanya waweze kukaa hivi ni pamoja na mambo ya usaliti. Wawili hao walikuwa hawaaminiani kwenye mahusiano yake na ndio maana kwenye mahusiano yao, na ndio maana wakaamua kutengana, kila mmoja aishi maisha yake. Kwa mjibu wa Aslay, yeye mpaka sasa hajaweka wazi mapenzi yake kama kweli yupo tayari kurudiana na Tessy Chocolate ambaye ni mama mzazi wake mwenzake, ni mzazi mwenzake, au yupo kwenye mahusiano yoyote. Lakini kwa mjibu wa Tessy Chocolate ambaye yeye friji bovu ameweza kudai kwamba yeye sasa yupo kwenye mahusiano mengine na sio haya ambayo walikuwa naye na Aslay, ila alichosisitiza ni kwamba yeye kikubwa kiasi hicho anaweza kuishi wakiwa pamoja kama watamalizana tofauti zao.